Msalaba Mwekundu nchini Kenya Red Cross na huduma ya kitaifa ya uhamasisho wa utoaji damu imeanzisha shughuli hii na inawasihi Wakenya walio na uwezo wa kutoa damu kutoa ili kuwasaidia wanaohitaji.
Shughuli ya mchango wa damu ikifikia siku ya pili katika kaunti ya Machakos, huku idadi ya wanaojitokeza ikiwa ya chini mno. Miungano ya bodaboda kaunti ya Machakos kwa ushirikiano na shirika la Msalaba Mwekundu Kenya Red Cross sasa imehimiza wenzao kujitokeza katika kutoa damu. Huu ni ushirikiano kati ya chama cha bodaboda kaunti ya Machakos na huduma ya kitaifa ya uhamasisho wa damu na wanachama wa mashirika ya kijamii. Akizungumza akiongoza harakati za kutoa damu, mbunge wa Mavoko Patrick Makau alisema kuwa uhaba wa damu unazidi kuwa hatari zaidi kwa maisha nchini.
Leo ni siku kubwa sana kwa watu wa Mavoko na Machakos County kujitokeza kuja kutoa damu. Utoaji wa damu katika Kenya umeathirika pakubwa sana kwa sababu hii COVID imefanya watu wengi wasikuwe wanatokea, imekuwa watu wengine pia wasikuwe kazini.
Nimetoa mara kadhaa kwa mwaka, tunahimizwa hata unaweza toa twice per year.
Kuna mtu amenimotivate akaniambia ni vizuri, hata mimi nikaonelea ni vyema kukuja kusaidia.
Nimekuja pa level 5 kudonate damu kusaidia wenye wako kwa situation mbaya.
Kulingana na mshirikishi wa Red Cross kaunti ya Machakos Susan Sili, zoezi hilo tayari ambalo linaendelea katika kata ndogo tano kaunti ya Machakos linaashiria haja ya kuendesha shughuli hii mara kwa mara. Wahudumu wa bodaboda wamefurahia mchakato mzima, wito wao ukiwa kwa wenzao kujitokeza na kufanya hivyo.
Kuna damu ya kutosha. Kwanza watu wa bodaboda pile wameonga na hizo wakuje watutolee damu. Tunaona wametusaidia sana because kila siku nikawa unapatanga wawili au watatu wamepata accident, they need blood, wanatusaidia sana. Kama wanaweza jitokezea kwa wingi ni vizuri sana.
Tumechukua hilo kama jukumu letu kueneza ama kusensitize watu waweze kujua kana kwamba kutoa damu ndio jambo ambayo ni la muhimu kumsaidia mwenzako ambaye hako na haja ya damu ama ako na shida fulani.
Ni zoezi ambalo litakamilika Ijumaa wiki hii huku akilenga kata ndogo tano ya Machakos na kuendelea kote nchini. Mwondoko huo na kwa wananchi kwa jumla utawasaidia wagonjwa walio katika hali ya kuhitaji damu. Sio Machakos tu, Kenya inakabiliwa na uhaba mkubwa wa damu ya binadamu hospitalini. Mara nyingi jamaa na marafiki wa wagonjwa wanalazimika kuomba msaada kupitia mitandao ya kijamii kwa watu kujitokeza kuchangia damu. Lakini hali hii huenda ikabadilika iwapo Wakenya watajitokeza.